Daudi anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Ukijua kweli ya Mungu hautaibika. Zaburi 71:1. Hautaaibika ukijua kweli hautaaibika, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakubabaisha. Reka shanda rama lika sikindi mo. Mungu liye mwema, Baba uketie mahali pa juu, tena palipoinuka, palipotukuka sana. Mungu liye mwaminifu, wewe Baba uliye mwema, ndio Mungu tufundishaye. Watoto wako umetufundisha vyema, umetufundisha vyema e Bwana. Tunasogea mbele zako Bwana tukisema asante kwa neno lako hili, asante kwa neno lako hili Bwana, asante kwa neno lako hili Bwana. Hii ni kiu na njaa ya moyo yetu Bwana, tukujue wewe, tukufahamu wewe, tukujue wewe, tukufahamu wewe. Mungu liye mwaminifu, wewe Baba uketie mahali pa juu, tena palipoinuka. Tunatamani tukujue wewe, tunatamani tukufahamu wewe, tukufahamu wewe Mungu wa kweli, tukujue. Paulo anasema yote aliyehesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri upitao kiasi, amjue yeye, amjue yeye, amjue yeye. Mwambie Baba, ninaomba unisaidie, nisaidie, natamani nikujue. Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu sasa. Nimekwambia kwamba neno la Mungu halitoshi kwa akili yako hauwezi kulitafakari ukamjua Yesu au Mungu. Mwongozo wa Roho Mtakatifu unapokaa kulisoma neno, atakusaidia kukufunulia siri za Mungu. Utazidi kumjua Yesu, utazidi kumjua Mungu kwa upana na kwa urefu, kwa sababu yupo ambaye ndiye msaidizi wetu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama unaona Roho Mtakatifu ameshakuacha, una nafasi ya kumwalika sasa akaanza kazi mara moja, akaanza kazi mara moja, akatembea na mara moja. Una nafasi hiyo. Mwalike Roho Mtakatifu. Mwalike Roho Mtakatifu katika biashara yako, katika kazi yako. Mwalike, mwalike, mwalike. Repa shanda rama lika siki kintimo. Roho Mtakatifu, nakualika wewe Jehova. Ninakualika wewe Mfalme. Ninakualika wewe Mungu liye mkuu. Ninakualika Jehova Shama. Ninakualika Bwana. Ninakualika Roho Mtakatifu. Ninakualika Roho Mtakatifu. Ninakualika Roho Mtakatifu. Wewe ambaye utufunuliaye hata mafumbo ya Mungu. Shauku yangu na kiu yangu ni kumjua Yesu, ni kumjua Mungu wa kweli, ni kumfahamu Mungu wa kweli, ni kumfahamu Mungu wa kweli. Leka shanda rama lezanda ma leta shanda rama lezanda ma lepa. Omba hapo ulipo, uwe kwenye gari, uwe ofisini, uwe wapi, wewe omba, omba, omba. Bwana anasikia hapo hapo ulipo. Kulingana na shauku na kiu ulionayo, Bwana atakutendea kwa jina la Yesu. Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu atafanya makazi katika moyo wako. Atafanya makazi ndani yako. Yende mo repa shanda rama. Wakati huo ukimwambia Baba nitenge na kila nira, nira ya giza yote ambayo umefungamana nayo, mwambie Baba nitenge nayo. Nitenge nayo ili Roho Mtakatifu achukue nafasi. Yawezekana kuna nira, kuna mafungamano ya kiroho umefungamana nayo, ya mizimu huko, ya maagano ya nini huko, ambayo yamemfanya Roho Mtakatifu aachie ngazi, aachie nafasi. Sasa una nafasi na hayo mamlaka unayo ya kuondoa hayo, ya kuondoa hizo nira, ya kuondoa hivyo vifungo, mafungamano ambayo uliona, ya kuyakemea na kuyakataa na kumwalika Roho Mtakatifu achukue nafasi. Achukue nafasi ndani yako, achukue nafasi kwenye moyo wako, achukue nafasi kwenye reka shanda rama lika sikikintimo. Baba, katika jina lako Mfalme, katika jina lako mwamba wa vyote, ninaondoa kila mafungamano yote, kila nira yote ya giza ambayo imekaa ndani yangu. Ninaing'oa na kuharibu kwa jina la Yesu. Ninaing'oa kwa mamlaka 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 jina la Yesu. Bali Bwana, nikujue wewe, nikufahamu wewe Mungu wa kweli. Nikujue wewe, nikufahamu wewe Baba uliye mkuu. Baba, nikujue wewe. Roho Mtakatifu ukafanye makazi ndani yangu. Roho Mtakatifu ukaniongoze wewe namna ya kulijua neno na kumjua huyu Yesu. Reka shanda rama leka sekende mole apanda ma. Zaidi ya yote Bwana, tujalie moyo wa upondeka na moyo wa unyenyekevu. Tuwe na moyo wa unyenyekevu Bwana. Jalie moyo wa unyenyekevu Mfalme. Jalie moyo wa unyenyekevu Bwana, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Baba, kwa kadri